Mimi wakati kwanza ujue yule mwanamke alikuwa ananicontrol kwa kila kitu kutokana na umri wangu pia. Sasa mimi naanza kudate naye mimi na miaka 18. Kuna siku alizingua zaidi. Ujue kuna aliwahi kunipiga mimi kwenye tamasha la ilikopo Leaders pale, ilikopo show kubwa tu. Alinipiga kibao, lakini end of the day kesho nilitake easy, nikaongea pia nikasema bado nampenda mwanamke wangu hivi na hivi, japo watu waliona, watu wengi. Umeelewa ya? Kwa hiyo labda kikubwa kingine nikiseme ambacho kinaniumiza mimi ni yeye. Kuna siku nakumbuka alishawahi kunipiga mbele ya watoto wake. Umeelewa? Nilitoka tu nje, nilikuwa naongea na simu, narudi ndani hivi akawa kama kapanic, yani from nowhere tu alikuja mimi naamini katika wanaume wote duniani mimi ndo mwanaume ambaye nampenda kuliko mwanaume yeyote, na hatoweza kutokea. Na yeye pia, mimi ndo mwanaume anayenipenda kuliko mwanaume yeyote. Kama kitu ambacho nakiongea ni cha uongo sawa, lakini yule mwanamke alifanya vitu vingi sana kwangu ambavyo watu wengine pia hata kujua hawajui, umeelewa? Ya, kwa hiyo naamini siku moja atarudi.
Yes, ebana ni aje mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, ikiwa leo ni siku nyingine nzuri kabisa, Mungu akiwa amebless, tumepata nafasi ya mimi naye kukutana, unapata nafasi pia kutazama, kunitazama kwa mara nyingine tena, ni jambo la kumshukuru Mungu, au sio? Sasa tumeona wasanii, kila msanii kwa mwaka 2022 amekuja kwa vile ambavyo yeye anajua, wengine wamekuja na EP, lakini wengine wamedondosha album. Sasa mimi leo nilipata nafasi ya kukutana na mmoja wa wasanii wazuri ambaye mimi namfahamu na nimekuwa nikipenda kile ambacho yeye anakifanya, lakini pia kwa mwaka huu Februari hii, mwezi huu wa pili, ametudondoshea ngoma mpya kabisa inaitwa Best Friend. Kama utakuwa umetembelea mitandao ya kijamii, nadhani utakuwa ushakutana nayo. Si mwingine, ladies and gentlemen, si mwingine ni my big brother Nuh Mziwanda. Leo nipo naye. Hey, Nuh Mziwanda, mambo vipi?
Kama kawa, mimi niko poa.
Mzuka mwingi. Mzuka wangu unazidi kuwaka. Hela idanganywa wanasema.
Hamna, kawaida, tunaishi maisha ya kawaida tu. Yeah, sure.
Okay, nimepata nafasi ya kupiga story na master wengi sana hapa Bongo kwa mwaka 2022. Wengi wao, baadhi yao ni, I mean, wakiwa wameachia EP lakini wengine album. Wewe nimekuona kwa mara ya kwanza umedondosha Best Friend. Why hatukuanza kuja na EP au album, tulikuwa tunadondosha single track?
Nilikuwa na plan ya kuachia album kama watu walikuwa wanafuatilia, lakini kuna vitu havikwenda sawa. Kwa hiyo sababu siwezi nikaachia tu album mradi nimeachia, na mimi sijai kuachia album. Na album yangu kiukweli ni ya moto. Yeah, kila ngoma ni ngoma. Umeelewa? Kwa hiyo imebidi ni stop, kuna vitu nitaviweka sawa ili ikitoka isitoke tu kawaida. Yeah, kwa hiyo nimestop tu, ndio maana nimeanza kuachia tu hizi ngoma ambazo pia zipo kwenye library yangu. Lakini ngoma za kwenye album still bado zipo. Kama ngoma za kwenye album nitakuja nitaziachia. Ujue muziki hauozi. Yeah. Kwa hiyo nitakuja nitaachia tu, lakini kwa mipango mizuri ambayo mashabiki wangu pia wataweza kuelewa kitu gani ambacho nimeamua kufanya.
Why Best Friend na si ngoma nyingine ambazo zipo store?
Ujue mimi ni msanii ambaye nakaa sana kimya kuhusu swala la kuachia nyimbo. Siamini sana kusema nikiachia nyimbo kila siku nitakuwa ndo nafanya vizuri, no. Umeelewa? Napendaga kuachia nyimbo alafu nitulie, nitulie, nije niachie. Kwa hiyo katika library zangu yani nimeona acha niachie. Sababu miezi 7 imepita tangu niachie ngoma na Stamina, ni miezi 7 ya, ni muda mrefu sana. Sasa hivi wasanii wana kila muda mtu anaachia nyimbo, kila muda. Ya, kwa hiyo ni moja ya nyimbo ambazo zipo katika library yangu. Nimeona inafaa kuanza kwenda, umeelewa, ya sababu best friend watu wengi wapo ambao pia wanaishi katika maisha hayo. Kwa mtu unaweza tu ukawa na msichana, mnaelewana, mnapendana, umeelewa, mnaonana mara kwa mara, mnatoka out, lakini sio mwanamke wako. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo huko machuoni, mawapi, mawapi ya. Kwa hiyo nikaona ni muda mzuri pia tu wa kuachia. Alafu kingine pia ni kipindi cha nini cha Valentine Day, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo yani, na yeah, kwa hiyo ni sawa. Kwa hiyo ngoma zingine pia zitakuja zitatoka. Alafu uzuri wake sasa ambacho labda niwaambie mashabiki wangu kuwa nyimbo zote zina video. Umeelewa? Mimi nahisi album yangu itakuja kuwa album ya tofauti, sababu kuanzia ngoma yangu ya kwanza, sababu nyimbo ziko 8 hadi nyimbo ya 8 zote zina video. Yani hakuna nyimbo ambayo haina video. Yeah, kwa hiyo mimi naamini watakuja wata enjoy zaidi. Yeah.
Competition ya muziki wa Bongo Flava kwa Nuh Mziwanda naionaje?
Competition ipo ni kubwa, lakini ninachomshukuru Mungu kwa Nuh Mziwanda ni Nuh Mziwanda. Yani mimi nina fan base yangu tu ambayo inakuwaga ipo. Umeelewa? Yeah, lakini competition kubwa sasa hivi umeona wasanii wengi wana vipaji, wengi wanabuni style tofauti.
Kila mtu anataka vile ateke mashabiki anavyojua yeye. Kwa hiyo akili za kuumiza vichwa zimekuwa nyingi sana, umeelewa? Yani mziki umechangamka yani. Sijui kama unanielewa, tofauti na zamani. Sasa hivi hata underground ambaye anataka kutoka hataki kutoka tu. Umeelewa? Anataka aachie kweli mawe. Umeelewa? Kwa hiyo yeah, competition ni kubwa kubwa. Yeah.
Imeshafika hatua labda competition ya muziki hii, ushindani wa muziki ambao upo ukampa stress Nuh Mziwanda kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, si kweli, si kweli, si kweli. Mimi nafanya vitu vyangu vingine, umeelewa, nina mitikasi yangu mingine, umeelewa. Kwa hiyo mziki pia ni kazi yangu kama mitikasi yangu mingine. Kwa hiyo ukipata hasara sehemu uwezi ukasema sasa eti uconcentrate na hizo hasara zitakuharibia vitu vingi, umeelewa. Labda mimi ambacho labda naweza nikasema tu labda stress ambayo naipitia sana ni kwenye mapenzi. Yeah, umeelewa hiyo. Lakini kwenye kazi yangu ya muziki hapana. Mimi mapenzi ndio kitu ambacho kimeniumiza sana katika maisha yangu ya. Ni kitu ambacho kiukweli kiliniharibia vitu vyangu pia vingi kuweza kuendelea. Umeelewa? Lakini yeah, yani ni mapenzi, ila hakuna kitu kingine kinachonipa stress. Mimi kinachonipa stress ni mapenzi tu. Sababu hadi sasa hivi pia bado sijapata mtu yule kusema nampenda niwe naye au nije kusema nioe, umeelewa, bado. Kwa hiyo yeah, vitu tu vya nyuma vya kuumizwa kama kawaida vipo. Yeah, hicho ndo kitu ambacho kinanitesa, hakuna kingine.
Okay, mapenzi yanakutesa sana, mapenzi yanakupa stress sana. Unaweza ukashare na sisi labda kosa kubwa ambalo uliwahi kufanyiwa kwenye mapenzi ambalo ukikaa ukikumbuka unasema da, hapa nilikosewa sana.
Vitu vingi, unajua kila mtu ana memory yake. Lakini naweza nikasema memory ambayo naweza kuisema ni kwa mtu ambaye watu wengi wanajua mimi ndo nilikuwa na date naye. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatokea tu kwenye mapenzi vya kawaida. Umeelewa? Lakini kuna siku sitosahau. Unajua watu walikuwa wanajua kabisa yule mwanamke ananizingua, umeelewa, hivi na hivi hivi na hivi, lakini kuna siku alizingua zaidi. Unajua aliwahi kunipiga mimi kwenye tamasha la ilikopo Leaders pale, ilikopo show kubwa tu. Alinipiga kibao, lakini end of the day kesho nilitake easy, nikaongea pia nikasema bado nampenda mwanamke wangu hivi na hivi, japo watu waliona, watu wengi. Umeelewa? Ya, kwa hiyo labda kikubwa kingine nikiseme ambacho kinaniumiza mimi ni yeye. Kuna siku nakumbuka alishawahi kunipiga mbele ya watoto wake. Umeelewa? Nilitoka tu nje, nilikuwa naongea na simu, narudi ndani hivi akawa kama kapanic, yani from nowhere tu alikuja, kile kitu kiukweli kiliniumiza sana kuliko hata alivyonipiga mbele za watu kule kwenye tamasha. Umeelewa? Sababu wale end of the day mimi ni mwanaume wako, you have to respect me. Ukinionyesha hizo dharau nadhani hata watoto pia wataonaje. Na mimi kiukweli sikuwahi kumpiga katika maisha yangu, umeelewa? Kwa kile kitu kiliniuma sana, kiliniuma ya. Lakini ni vitu vya kawaida kwenye mapenzi, yeah.
Okay, jinsi ambavyo unaongea kwa uchungu, I can feel you my man, kwa sababu tunapitia kwenye haya maisha na nini, tunapitia changamoto za mapenzi na vitu kama hivyo. Hapa tunamzungumzia mtu ambaye ulitoka naye ambaye wengi tunamfahamu, Shilole, hatuwezi kuficha kwa sababu ni kitu ambacho kipo wazi. Unasema aliwahi kukupiga mbele ya watoto wake, man, that's big. Hiyo ni kitu ambayo inaumiza kwa kweli. Ilishafika time labda kipindi ambacho labda inatokea sekeseke la kuachana na nini, uka give up kabisa kusema sitakuwa tena kwenye mahusiano na vitu kama hivyo.
Yeah, ndo kitu ambacho napitia sasa hivi. Umeelewa? Mimi I don't care sasa hivi kuhusu mwanamke. Umeelewa? Lakini sijapata yule mwanamke straight kusema huyu ni mwanamke wangu nampenda, kiukweli sitaki kuficha. Yeah, kwa hiyo bado kuna kitu kipo moyoni mwangu, lakini one day yes. Yeah man.
Okay, kwenye Insta story yako nadhani uliposti na ukaandika ujumbe fulani hivi ukawa unawaambia kama mashabiki wako kwamba mkisema yes, ulikuwa unasema hivi, mashabiki wangu na media zote naomba mnisaidie kumwambia nampenda arudi kwangu tu, hata nikifa nitakufa kwa amani. Hii ni ya kwanza, naomba kwanza uniambie kuhusiana na hii, kwa nini ulifika kwenye nikifa nitakufa kwa amani?
Unajua kufa, kila mtu anakufa, lakini je, unakufaje? Ujue mtu labda pale wakati unakata roho kuna vitu unaona hujavifanya, umeelewa? Unaweza kusema da, sema fresh mimi nakufa, umeelewa? Lakini kiukweli still, yani kwenye moyo wangu, nusu wa moyo wangu bado yupo akilini mwangu, umeelewa? Ya, bado yupo. Niliposti kama ushai kuona, niliposti kama wiki hivi imepita, wiki mbili, kwa nimefuta tattoo yake.
Umeelewa? Yeah. Nilikuwa nipo kabisa na tattoo artist, nipo naye kabisa Boshen, mshikaji wangu. Lakini nikawa najifikiria nikasema kwa nini nifute wakati ni kitu ambacho nilikifanya mimi mwenyewe for love, umeelewa? Kwa hiyo naamini sana 90% ndani ya moyo wangu still bado yupo, umeelewa? Ehe, japo yeye anaendelea na mitikasi yake, anaendelea na maisha yake, umeelewa? Na mimi tulivyoachana tunakumbuka yeye mimi ujue yule mwanamke ana tattoo zangu hizi tatu, alifuta tattoo zangu zote. Kwa hiyo pia Mungu sometime anaweza akakuonesha kuwa upendo ambao uko na mwanamke wako yeye ana asilimia ngapi kwako, umeelewa? Ehe. Kwa hiyo kitu ambacho nimekijua, sawa mimi ni mdhaifu, umeelewa, nampenda sana, lakini hata hii tattoo sikuweza tena kufanyaje kuifuta, umeona? Nikaona acha, kwa nini nijitese, umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini ni yani, sijui nikwambiaje. Yeah.
Nilipitia pia kwenye post yako ambayo unasema kuhusiana na tattoo, unasema imepita miaka 5 sasa tattoo unayo. Nikajiuliza huyu mtu ambaye yeye anayo hadi leo tattoo yake alishafuta za kwake kama ambavyo unasema. Kwa nini uliamua kuikeep kwa miaka yote 5? Kwa sababu mtu ambaye sasa hivi tunamzungumzia ni mume wa mtu, ni mke wa mtu.
Ndio maana nakwambia, unasema true love never die. Yeah, mapenzi ya kweli hayafi mzee. Alafu mi binadamu nina uhuru wa kuongea. Umeona, kama nitakuwa namkera mtu sawa, lakini still bado yupo ndani ya moyo wangu. Yeah man.
Niliona pia ujumbe wako ulioandika hapa, naomba yes kwa wanaotaka penzi lirudi na Chichi. Bado una imani kuwa siku moja atarudi tu?
One day. Yes, yeah, sababu mi naamini katika wanaume wote duniani, mi ndo mwanaume ambaye nampenda kuliko mwanaume yeyote. Na hatoweza kutokea. Na yeye pia mimi ndo mwanaume anayenipenda kuliko mwanaume yeyote. Kama kitu ambacho nakiongea ni cha uongo, sawa, lakini yule mwanamke alifanya vitu vingi sana kwangu ambavyo watu wengine pia hata kujua hawajui, umeelewa? Yeah, kwa hiyo naamini siku moja atarudi. Yeah.
Huwa mnawasiliana labda?
Sina mawasiliano naye. Yeah, hatuongei kabisa, kila mtu tunaonana tu labda kwenye mitandao, picha, labda nikiona huyu kaposti au nyinyi mmefanyia interview au hivi naona hivyo. Lakini kila mtu ana maisha yake.
Ni kitu gani ambacho kinakupa imani kubwa kuwa ipo siku atarudi?
Sababu ya upendo wa kweli haufi. Yeah, yani huwezi kuua upendo wa kweli. Labda mimi nije nitoweke tu duniani, lakini upendo wa kweli unakuwaga upo siku zote. Umeelewa? Yeah, kwa hiyo ndio maana ninaweza nikasema naamini siku moja atakuja kujua kuwa mimi kiasi gani nampenda, alafu namuelewa, alafu tungeendelea tu na maisha mengine. Yeah, sababu pia ukiachana hata na mimi pia watu pia wajue si tulikuwa tuna nyota yetu mimi na yeye ambayo vitu vyetu vilikuwa vinaenda straight. Umeelewa? Kwa hiyo yeah, kila kitu kinatokea kwa sababu labda mapumziko tumepeana. Umeelewa? Yeye acha aendelee, lakini one day yeah, tutakuja kuongea kama hivi nipo naye. Amini. Yeah.
Okay, unajua ni mara chache sana kwa mwanaume kukubali kuwa nampenda mtu fulani kwa wanaume wenzake. Ni nadra sana. Wengi waga tunasema pale napita tuna vitu kama hivyo. Nikupongeze na I can feel my man kwa jinsi ambavyo unaongea, unaonyesha unaongea kutoka moyoni kwamba una imani, imani yako ni kubwa sana kuwa ipo siku mtarudi labda. Kwa mtazamaji ambaye anapenda anakutazama sasa hivi, labda kuna kitu labda ungependa kuconfess. Kuna kitu kikubwa ambacho leo kumfanyia bidada yule Shilole ambacho una regret wewe mwenyewe kwenye nafsi yako ukawa unasema nilimkosea sana Shilole.
Kitu gani? Sidhani. Mimi wakati kwanza unajua yule mwanamke alikuwa anani control kwa kila kitu kutokana na umri wangu pia. Sasa mimi naanza kudate naye mimi na miaka 18.
Okay.
Umeelewa? Nilikuwa na miaka 18. Sasa yani alikuwa anaweza kunicontrol, sijui kama unanielewa. Sababu yeye alikuwa kanizidi kwa kipato, umeelewa? Kwa mimi hata wanawake wengine pia kuweza kupata ilikuwa ngumu. Sababu wanawake kwanza walikuwa wanamuogopa yule. Alikuwa na mikwala sana, umeelewa? Kwa hiyo sijui kitu gani, sababu kumchiti sijawahi. Labda asikie sikie tu vimaneno kwa watu ambavyo vya ugombanishi, lakini sikuwahi kumchiti, sikuwahi kumfanyia kitu chochote kibaya kile ambacho nikasema huyu mwanamke amekwazika. Ndio maana nakwambia akikaa hata yule mwanamke akifikiria vitu ambavyo tumepitia au tumeishi, yeye mwenyewe one day atarudi. Ehe, atarudi. Mimi naongea 100%, sijawahi kumkera na kama yani sijawahi kumkera. Yani nilikuwa naishi kama mwanaume kwake, kusema huyu anahitaji furaha kutoka kwangu. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana sababu pia nilikuwa sina kipato, nasema kwa nini nimkwaze?
Umeelewa? Acha tu mimi nisimame kama mwanaume, tuendelee tuishi. Umeelewa? Lakini ukija ukisimamia mabaya yake alikuwa ananifanyia mimi ni mengi. Umeelewa? Na mimi I don't care kama mimi nampenda sana kuliko yeye anavyonipenda, but end of the day ni love. Love lazima mmoja aoneshe nguvu ya kumpenda mwenzake ili maisha mengine yaendelee. Hamwezi wote mkawa mnapenda, upendo wenu uko sawa. Kuna mmoja lazima atakuwa na mitikasi hii, mradi tu heshima iwepo. Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo mimi hakuna kitu ambacho nimewahi kumfanyia cha kumuudhi au kumkera. Si kitu gani? Sababu nikikaa nikifikiria kwenye memory yangu hakuna. Sina baya nilomfanyia.
Okay, umeniambia ulianza kudate naye kipindi ambacho una date naye ulikuwa na umri wa miaka 18. Ni miaka midogo sana, lakini ni miaka mikubwa kwa sababu ni mtu ambaye tayari unajielewa na vitu kama hivyo. Yes.
Nilikuwa nimemaliza tu form 4 yani.
Kipindi kile una date na Shilole ulikuwa umemaliza form 4.
Yaani nimetoka form 4. Umeona hapa, usijue hapa tulipokuja ni maeneo ya nyumbani ambapo mimi nimeanza kuishi. Umeona? Kwa hiyo nilifungua hapa kibanda hapa. Kilikuwa kibanda kama nakodisha kodisha CD. Unajua zile mtu umemaliza shule unatafuta mitikasi. Kwa hiyo yani ndio tulianzia hapa. Alafu kingine kitu ambacho wengine watu hawajui kwa mimi sijawahi kumtongoza yule.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.